Watu wengi wamekuwa mara zote wakijiita mabaharia kwa sababu tu ya uwezo wao wa kuwashawishi madada na wanawake kuingia nao katika mahusiano. Lakini wapo wengine ambao wamekuwa wakijiita mabaharia kwa sababu tu ya namna wanavyovaa nguo zao, wakivaa katakei, wengine wakivaa suruali za kubana, na wengine wamekuwa wakijiita mabaharia kwa sababu ya ushawishi wao katika jamii. Lakini wapo wale ambao wamekwenda mbali zaidi kwa kujiita mabaharia kwa ujuzi wao, umahiri wao na uhodari wao katika kuivunja amri ya saba. Lakini leo nataka tuzungumzie kuhusiana na adha wanazokutana nazo mabaharia halisi pindi wapo katika kazi yao halisi ya ubaharia. Takupitisha katika kila hatua na kila jambo ambalo wanalifanya mabaharia pindi wapo katika kazi yao ya kusafiri kutoka nchi moja kuelekea nchi nyingine, ubaharia. Karibu ujiunge nami katika simulizi hii ikieleza kuhusiana na tabu, shida na changamoto wanazokutana nazo mabaharia huko baharini.
Mabaharia, shujaa baharini, bahari pana, tulivu, lakini pia ya hatari. Katika mawimbi haya kuna mashujaa wasioimbwa, mabaharia. Wao husafirisha bidhaa, mafuta na mahitaji muhimu kutoka nchi hadi nchi. Lakini nyuma ya pazia ya kazi yao kuna adha kubwa na changamoto ngumu wanazokumbana nazo pindi wanapokuwa katika utekelezaji wa kazi zao. Kwa miezi mingi mabaharia hukaa mbali na familia zao, wanaishi kwenye vyumba vidogo, huchoka kwa kazi nzito wanazozifanya usiku na mchana, na mara nyingi hukumbwa na upweke wa kina kutokana na kazi zao. Ni maisha ya kujitolea kwa ajili ya dunia inayotegemea usafiri wa majini. Mabaharia hukumbwa na hatari kubwa pindi wanapokuwa katika kazi yao: ajali baharini, moto, kuzama na dhoruba kali ndani ya bahari, mashambulizi ya maharamia hasa kwenye maeneo hatari kama eneo la pwani ya Somalia, magonjwa bila hata kupata huduma ya haraka ya afya, unyanyasaji kazini, wengine wakipewa mishahara midogo na wengine kucheleweshewa mishahara yao. Wengine hawana mikataba ya haki wala bima ya afya na bima ya maisha kwa ujumla. Lakini bado hawakomi, wanaendelea kusafirisha bidhaa mbalimbali na kusafiri ndani ya bahari kwa ajili ya riziki na kwa ajili ya kuhakikisha wewe ambaye umekaa nyumbani uangalie TV, wewe ambaye unatembea barabarani utembee ukiwa umevaa nguo, utembee ukiwa umevaa viatu. Wote ni mabaharia wakihakikisha kazi hiyo inafanyika. Kwa muda mrefu mabaharia wanapata hadha ya kutengana na familia zao kwa muda mrefu, huleta huzuni, upweke na msongo wa mawazo. Watoto katika familia za mabaharia hukua bila kuwaona wazazi wao, hukosa wenza wao kwa wake za mabaharia, na baadhi ya mabaharia hupoteza maisha baharini bila hata familia zao kujua au kupata miili yao kutokana na dhoruba, majanga na changamoto wanazokutana nazo baharini ambazo zinapelekea bahari kumeza miili ya mabaharia wengi. Lakini sasa ni wakati wa dunia kutambua mchango wa mabaharia katika dunia, waheshimiwe, walindwe na wapewe haki zao, kwa sababu bila wao hakuna biashara ya kimataifa, hakuna mafuta, hakuna chakula wala hakuna maendeleo. Tuwaheshimu mabaharia, mashujaa wa bahari. Na hii ni Njokilinyo TV na msimuliaji wako ni mimi Shalton underscore Lay.